Wachimbaji wadogo walindwe. Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa Mwenyeviti wa Halmashauri, kote ambako kuna madini, naomba niwaambie tu kwamba wachimbaji wadogo wa madini walinde. Na mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama tutatumia kila aina ya uzoefu kuhakikisha kwamba tunawalinda watu hao, kusudi hiyo ndio iwe njia au gari la kuwaondoa kwenye umaskini. Wakifanikiwa hao, maana yake ni kwamba tunaanza kupunguza pengo kati ya watu wenye kipato cha kati na maskini sana kule chini. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliwapongeza sana wachimbaji wadogo kwa kazi nzuri wanayoifanya. Sisi ni nani tuache kuwapongeza na kuwasaidia? Lakini pia waziri wetu wa madini Mheshimiwa Doto Biteko, rafiki yangu, na yeye amefanya kazi kubwa sana kuwawezesha wachimbaji wadogo. Sisi ni nani tukaacha kufanya kazi hiyo? Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunashirikiana na viongozi wetu wa kuchaguliwa, yani wabunge wetu wote katika majimbo yote matatu, kuhakikisha kwamba watu wao wanapata haki yao. Lakini eneo hili ya sehemu kubwa kwa sababu inabebwa na madini, niseme tu hapa, afisa madini mkazi, najua unafahamu kuna mianya mingi sana ya upotevu wa mapato. Niseme wazi kabisa leo hii kwenye kikao hiki kwamba tutatumia njia zozote za ndani, za nje kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali hiyo. Hakuna atakayepona endapo atajihusisha na utoroshaji wa rasilimali madini kutoka katika wilaya hii ya Kahama, kwa sababu huo utakuwa ni uhujumu mkubwa sana wa rasilimali za wanakahama. Kwenye eneo hilo nitakuwa mkali, na najua hata kamati yangu ya ulinzi na usalama nao watakuwa wakali tena, wataongeza ukali mara mbili.
Kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya wangu, mimi niseme kwamba kwa kweli asiwe labda mkuu wa wilaya kama aliyetoka. Mimi niseme kwamba toka mkuu wa wilaya wetu mstaafu huyu au aliyeachishwa kazi huyu, niseme kwamba hakuwa na kawaida ya kututembelea sisi wachimbaji wadogo wadogo. Migogoro mingi alikuwa anaitatulia mezani au kuisikia au kuambiwa. Sasa namuomba mkuu wa wilaya wangu aliyefika huyu awe na kawaida ya kutembelea migodi yake, kuongea na wachimbaji wake, ili angalau migogoro au matatizo ayapate yeye kama yeye ana kwa ana na wachimbaji wake wadogo wadogo. Nafikiri hiyo haitakuwa na shida sana au haitaleta migogoro mingi kwa ujumla.
Kwanza kabisa, awali uongozi uliokuwepo ukiongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni hayati, wachimbaji alituthamini, alitupa thamani kubwa. Vivyo hivyo nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye pia katuthamini sisi wachimbaji, na ndio maana leo wachimbaji ni walipa kodi wazuri, kina mama, vijana na wazee tunao wengi tunachimba humu madini, na vile vile wachimbaji wadogo ndo tumekuwa mstari wa mbele kwa kulipa kodi za serikali. Nikijikita mama alichokifanya kwa hii juzi, hususan wilaya halmashauri ya kwetu ya wilaya ya Kahama, kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya mpya, kwa kile alichokisema juzi kwamba wachimbaji tunalindwa tusisumbuliwe, ina maana ametupa thamani, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo namshauri tu Mheshimiwa Festo Kiswaga asisite kututembelea sisi Mwime tu na kutuita hata katika ofisi yake na kuona ni kitu gani ambacho tunachofanya, kwa sababu mwenyeji wake ambaye ni RMO Joseph Kumburu tumekuwa naye hapa zaidi, amekuwa akienda akirudi, ina maana ni mzuri kwetu. Hivyo basi ni jambo ambalo linatupendeza hata sisi wachimbaji wadogo. Mpaka leo hii tuko maeneo haya tunachimba madini yetu bila bughudha yoyote, na bahati nzuri mwenyeji wetu ambaye ni Joseph Kumburu anaelewa fika kwamba wachimbaji wadogo ni walipa kodi, hatuna usumbufu mzuri.
Kwamba Mheshimiwa Kiswaga namfahamu, sina mashaka naye, na nataka niwahakikisheni ndugu zangu, mtafanya kazi kwa furaha, amani na upendo, na nataka niseme kwamba bado wilaya iko katika mikono salama. Sina sababu ya kusema hilo alafu baadaye nikiwa sipo munipigie simu muniambie mbona ulitudanganya. Mimi nimesema hilo kwa sababu nina uhakika, na kwa hiyo niwahakikisheni kabisa tuko salama na Kahama yetu kwa spidi ile ile tutaendelea kuishi kwa upendo na kwa ushirikiano. Niseme tu Mheshimiwa Kiswaga kwamba kama kuna mahala popote nimetamkwa kwamba nimefanya kazi nzuri ni kwa sababu ya watu hawa walioko hapa.